Poa.
E bana, dada Hadija, wewe tumekuja kukufuata wewe kwa sababu upande wa pili ulimtibu mtu, ulimtibu ndugu yako, ulimtibu mama yako, ulimtibu mama wa mume wako, Mama Latifa, lakini inavyosemekana yale madudu yamerudi, yale madudu yamerudi kwa kasi kubwa sana. Hizi taarifa umezipata?
Nimezipata japo sizuruli, sitembee, lakini anakuja hapa hapa.
Mm. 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 Vipi sasa, nini tena tatizo?
Sasa unafikiri ataachaje kurudi?
Mm.
Labda kuna mawili, labda atakuwa zile dawa nilizompa azingatie, au labda sijajua ni nini kilichomfanya mpaka yamemrudia hayo mambo.
Mm. Mm.
Mimi nahisi kabisa itakuwa labda zile dawa hajazitumia kwa wakati.
Mm.
Alafu nimekumbuka kitu kingine, bado kuna dawa nyingine sijamalizia.
Mm. Hujamalizia.
Sasa nitaka niende nikamalizia, na mimi ndo majanga ndo kama haya, na yeye mwenyewe ajiongeze, aseme ngoja nifanyaje, niende kwa mamangu mkwe kule kwa Hadija nikamwambia zile dawa, hata nikiwa kule kule kwake animalizie.
Mm. Mm.
Hakutaka hayo mambo. Sasa mimi nitamfanyaje mtu kama huyo?
Mm.
Nimeshamsaidia, umeona?
Mm.
Nimeshamsaidia, lakini naona mwenzangu hasaidiki. Anataka mimi nijikongoja, nishike mkongojo mpaka kule barabarani kwake yeye michizi au mwenye shida mfate mganga.
Mm. Mm. Kwa hiyo upo tayari akufuate tena?
Hiyo mimi nimeongelea tu, nimewapa habari nyinyi ambao mlikuwa hamjui.
Mm.
Ila mimi kwa sasa hivi siwezi nikamsaidia yeye, na kati mwenyewe yangu aliyakwepa. Hivi unamjali vipi mtu asiyokujali? Mimi nitoke hapa tena au yeye aje hapa nimsaidie?
Mm.
Hiyo atakuwa haiwezekani. Siwezi nikafanya huo ujinga. Kwa sababu kwanza hivyo zile dawa zenyewe pia walimlazimisha tu ndugu zake.
Mm.
Nakumbuka mwanzo kabisa mama nilimfuata kipindi ana manyonyo yake makubwa, nikamwambia, nikamwelekeza, sitaki kabisa mambo ya kishirikina, sitaki kabisa, nenda nenda. Mimi nikaondoka. Baada ya kumzidia ndugu zake kwa mimi wa thamani, wakanifuata kweli, nikaenda nikamsaidia na dawa nikampa. Lakini kwa yule alivyokuwa mama mkwe yule mjeuri, anadharau, sidhani kama katumia zile dawa. Na kipindi kile anatumia ndugu zake wapo.
Mm.
Sasa hivi ndugu zake wameshaondoka, nadhani kazitia kabisa chini ya uvungu huko. Sasa hajanikomesha mimi, anajikomesha mwenyewe. Mambo yake yanarudi upya. Uona kama hivi. Atakayemsaidia safari ni nani? Mimi sina muda huo. Mimi mwenyewe na majanga yangu kibao, na yangu kibao, nimsaidie mwenzangu mimi kichaa. Haiwezekani.
Lakini dada Hadija yeye mara ya mwisho alituambia kuwa ana timu ya maombi, kaandaa kabisa wachungaji kwa ajili ya kumsaidia kuweza kupona. Hii kwako imekaa vipi?
Wewe yule mama kweli ajitambue, japo mzangu mko anasema mama mko tena, lakini sasa inazidi. Kwa sababu toka mwanzo umeita sijui mashehe, umeita sijui wachungaji, wamekuombea hamna walichokiambua. Mimi nimekuja nimekusaidia. Hivi ujifikirii, ujiongeze, kasema hapa aliniponesha mtu fulani, kwa nini nisimfuate au nisimuombe? Lakini yeye anaona hawa watu ndio wa maana, haya waendelee kumwombea, ndo mzigo unaanza sasa upya, na tena mzigo wa safari hii sio wa kitoto. Yaani nyonyo nyonyoni nitaota pale. Na sitomsaidia mimi kwa sababu anadharau. Huyo mimi katika maisha yangu sipendi dharau. Yaani sipendi dharau.
Mm.
Mimi mwenyewe kwanza sipendi kumdharau mtu. Na mimi mwenyewe sipendi kudharaulika katika mambo yangu.
Mm.
Kwa hiyo yule mama mkwe yeye kanichukulia mimi kama dharau, ananidharau sana. Sasa kama ananidharau, nyonyo ndo lile linaanza. Likianza lile likifumuka sio la nchi hii. Atahangaika nalo mpaka atakoma. Mimi sitaweza kumsaidia kwa sababu ye mwenyewe pia hakupata huruma juu yangu mimi. Anakuja kwangu mimi anaziba pua na miguu inanuka. Toka siku hiyo hakukanyaga tena nyumbani kwangu. Unafikiri mimi nitampendaje huyo mama?
Mm.
Mimi sitaweza kumpenda wala sitaweza kumsaidia kama alivyo, yani anaonesha dhahiri kabisa kama hanipendi. Bora hata ule, yani bora hata unakuwa unamchukia mtu basi fanya kama unacheka kinafiki tu yani, au unamsaidia kinafiki tu, afu baadaye roho yako inasutana na mdomo. Lakini mama mkwe hana unafiki, hana nini, ni moja kwa moja chuki hizo.
Anyway, mimi najua hizo ni hasira tu dada Hadija, wewe utamsaidia mama mkwe wako bana.
Siwezi ndugu mtangazaji, usinilazimishe. Siwezi kumsaidia kwa sababu mwenyewe hapa bado bila mama yangu, na mama yangu alinisusa, lakini akarudisha moyo kama nini, mama mwenye uchungu. Nadhani mama Latifa mkwe wangu angekuwa mimi Hadija mwanae mzazi, angenionea uchungu. Lakini simuona mwenye uchungu, katoka huko kaja kuchukua dawa huko, kaja hapa kwangu kanitibia, hakujali mafinye. Mama ananishika, ananikamua, ananifanya nini, mpaka sasa hivi nimepona.
Yeye kwa sababu hajui uchungu wa mwana mimi, anajua uchungu wa mwana Juma na mwana Latifa, sio mwana Hadija.
Anyway, tutajua nini kinachoendelea bana. Lakini dada Hadija, ili pigo mimi nadhani ifike hatua mumappreciate yule aliyofanya haya matukio. Wewe unamsemea vipi huyo?
Yaani labda yeye
Namaanisha mganga au labda huyo mama Fancy kama na yeye mwenyewe ndo kafanya, na huyo unamsemeaje sasa kwa huyo uwezo mkubwa alionao?
Mama Francis hana uwezo wote. Hana uwezo, labda uwezo anao kwa Mama Latifa huko anachomfanyia, lakini sio kwangu na mganga wake.
Huyo mganga.
Lakini labda mimi nachotaka kumwambia akamuombe mama nani, Mama Francis msamaha, mambo yaendelee kuisha. Lakini sio mimi nitoke hapa nikamwomba Mama Francis msamaha. Mimi mwenyewe kwanza nipo ngangali, huwa sibabaishi na mjinga yoyote.
Huyo mganga aliyeamua kuwapiga matukio makubwa kama haya, wewe unahisi atakuwa ni mganga mwenye uwezo mkubwa kiasi gani?
Uwezo mkubwa kiasi, sio ule wa kupitiliza. Sio wa kupitiliza, ni kiasi, yani kama kabati. Unajua yule mganga kwangu kabahatisha. Sio kama eti kapatia kabisa, yani alikusudia yule kama kabahatisha. Je, kafanya hichi kaacha, kafanya hichi, yani kachanganya madawa mengi, karibuni madawa hata 50 ndo kanipata. Sio dawa moja.
Hauoni kama ana uwezo
Mwenye uwezo dawa yake hii moja, akipiga pa kombola.
moja?
Lakini yeye kajaribu hii, yani kajaribu kabahatisha ndo kanipata.
I see.
Dawa karibuni 50.
Kwa hiyo huyo mtu bado haujamkubali dada Hadija?
Bado anachanganya madawa mengi, bado sijamkubali. Dawa moja tu ndo dawa, lakini sio madawa mengi ya kubahatisha.
Ulimsaidia mama mkwe wako mara ya kwanza akapona, wewe ukapigwa tukio. Saizi mama mkwe wako yamerudi tena, bado unamkataa huyo mganga?
Kwa mama mkwe si mwepesi. Yule yani yule pale kwa mama mkwe ni mwepesi kabisa, dawa yake moja tu mama mkwe. Lakini mimi haniwezi. Yani mimi haniwezi, atachanganya na yani atabahatisha mpaka atabahatisha tena ndo atanipata mimi.
Je, likirudi tena kwako wewe lingine zaidi ya hili?
Mimi haliwezi kurudi tena. Ila mama Francis ndo kitamkuta kitu. Sio mimi.
Bana, kwa hiyo unamwambiaje sasa mama mkwe wako? Tunataka maneno kadhaa tu ya kumwambia mama mkwe wako.
Mimi nataka kumwambia bwana, kwanza yani aheshimu watu. Japo wadogo wengine sisi, lakini aniheshimu tu kama mkwewe. Dharau zitamponza. Akumbuke wema wangu kwanza kabla ya yote. Akumbuke wema wangu hata kama anipendi. Sikatai, kwani nafikiri dunia nzima watanipenda mimi? Watanipenda labda wawili katika 10. Ila mimi sijali wala nini. Naangalia tu uwepo wangu wa maisha yangu basi, na aloniweka duniani. Lakini wala siwazi mama mkwe anipendi, siwazi sijui na nini, ila atateseka sana. Asiponiangalia mimi, asiponithamini, atateseka. Litakalokuja kombola. Hiyo miziwa itafumuka. Ataomba po. Tena haitofumuka kikawaida, na usaa utamiminika.
Bana, dada Hadija, swala la kizushi, heshima ipi unayoitaka kutoka kwa mama mkwe wako?
Ajali utu.
Utu.
Kwa sababu mimi namjali sana. Mimi namjali sana. Nina huruma kama namuona kama mamangu mzazi alonileta duniani. Lakini hanioni kama mtoto wa kunizaa. Hilo ndo ninaloumia, kwa sababu tatizo limenipata mimi. Angenikimbilia basi. Hata kama hangekuwa ana msaada wowote wa kunipa, aje tu asubuhi, mwanangu umeamkaje? Maji unaye ya kunywa? Kaenda bombani, kachukua ndoo, kaenda kuteka maji ya kunywa, kaweka hapo. Umekunywa chai? Sitaki chai, nataka uji. Koroga uji. Uweka hapo na kunywa mwenyewe, sijamwambia ninyweshe. Lakini we mama hakufanya hayo mambo yote, mimi nitamthamini vipi jamani? Hata watazamaji jamani. Yaani mimi mwanzo nilikuwa kweli. Mimi kweli nilikuwa na moyo moja kwa moja nimemsaidia mama yangu mkwe. Leo hii mama mkwe ananifanyia hivi hivi. Nyinyi mnaweza jamani watazamaji, nyinyi mnaweza kumthamini mtu ambaye hakuthamini? Mimi siwezi, nimeshindwa.
Dada Hadija kashindwa. Dada Hadija, unawaambia nini sasa watazamaji wako juu ya hili sakata la wewe na mama mkwe wako?
Ninachowaambia waangalie. Mimi sina makosa, hata msinilaumu kabisa. Mama mkwe ndio mwenye makosa. Mimi naumwa kunihudumia chochote. Nyinyi wenyewe mnaniona ninavyoongea, ninavyosikitisha, lakini mama mkwe hana msaada wowote. Na kati mimi nishamsaidia. Kwa hiyo ni kikubwa tu mama mkwe, kama kweli unahitaji msaada wangu, utanifuata kwa muda wako na nitakufikiria kama nitakusaidia au la.
Bana, sisi tunaamini dada Hadija ni dada mwenye roho nzuri, roho ya kusifika, kila mtu anampenda. Tunaamini atamsaidia mama mkwe wetu. Tuendelee kuwa pamoja nasi, tujue nini kinachoendelea. Asante.